Okay, welcome back. Kuna hii software ambayo inaitwa National NI Multisim, National Instrument Multisim, ambayo nataka nifanye hii practical ambayo nimeipata kwenye kitabu fulani from this Mwalimu A Riza IT expert and so on, appreciate brother. And practical inasema the aim of this experiment is to determine the EMF E and the internal resistance R of a cell, ambao circuit diagram with this one. You are given the EMF and then you are supposed to connect it to the circuit K and A, which is ammeter, and then the resistance, I mean the resistor. Kuna watu wako makini kweli kwenye kuhakikisha kwamba mwalimu ametamka neno resistance badala ya resistor, ndo ana comment kwenye kipengele hicho. It's very funny. Okay, and the instruction inasema connect the circuit as shown, and then we will connect the circuit as this way. Kwa hiyo twende tukatumie Multisim and to connect in that manner. And I open this, inaitwa National Instrument Multisim, maarufu ni Multisim, and kwa wale ambao wana changamoto ya vifaa, they can test their practical first here before going in actual one. So I will design the practical as that. Cha kwanza natakiwa ni introduce the source, which is power source, and it is DC power, and I put this one as my E, but ni kitu ambacho natakiwa nitafute. And then I will go to the basic and find the switch. This one, I guess the better one is this one, and then I will put here. Na kingine ni resistor, so I will go to the connect, I guess. Transistor, diode, indicators, I guess connectors. Connector ndo naweza nikakutana na resistors. No, I guess basic resistor. Hapa natakiwa nichague tu yoyote kwa sababu inaonekana nitakuwa nikivariate ndani. Kwa nachagua, let's say this one, nakuja naiweka hapa my resistor, and then ammeter, indicators. Hizi zimepangwa katika mfumo wa okay, let this ammeters kuja naiweka let's say hapa. Okay, na connect kama ambavyo walivyonionyesha kwenye diagram yangu. Kwa hiyo EMF itaenda kwenye switch, itatoka kwenye switch itakuja kwenye ammeter and so forth. Kwa hiyo hii niweke hapa let's say, then ammeter iko hapa. Hii switch lazima ni rotate kidogo, let's say this man, ili iweze kufanana. Yes, and then my EMF nikirotate pia itakuwa sio mbaya. Let's put it here. Kwa tayari na vifaa vyote and I can connect. Like that. Na ili kanuni moja inayotumika humu ili iweze kufanya kazi, sometimes natakiwa ni ground as a rule of thumb, ni kama sheria ya hii software kuifanya hiyo circuit yako irun proper. Like that. Kwa hiyo nafikiri the circuit is in this way. And then akaniambia baada ya kuconnect, anasema put R is equal to 1 ohm and quickly read the value of I on the ammeter. So we will do that, but this one is unknown. Sasa hapa ni ngumu kusema kwamba ni unknown kwa sababu lazima iwe ina run. So Let's say put, tuseme labda mfano itakuwa amewekewa watoto mabetri mawili ambao sisi tutabidi tuitafute baadaye kwenye graph kama itasoma tatu. It's unknown, lakini so unajua wakati unafanya practical battery utakuwa lina unknown voltage, lakini sio kwamba litakuwa lina zero voltage. So I should put the value here. Okay, like that. And then huku kwenye resistor amesema I should put 1 ohm if you remember. Kwa hiyo hapa naweka 1 ohm and then bound. And akasema nikishaweka 1 ohm nisome ammeter itasoma kiasi gani. And I don't know if kama nime flip negative to positive, lakini is ammeter this one, au naweza nikatumia nitoe. Zipo tofauti tofauti. Let's put it multimeter. Okay, if itasoma negative I will switch. Mi huwa sikariri kwamba kama negative to negative or positive to me, just I put it and ikikataa nageuza. I don't have that time to catch up kwamba negative to positive or positive to negative. Like here nimeweka negative to negative, positive to positive, and then I will see it. So hii ni ammeter reading. Kwa hiyo hapa ndo nasema itakuwa ndio reading yangu ya ammeter. Hii ni multimeter kwa maana inasoma vitu vyote, so even the volt hivyo yani. Kwa hiyo it's ammeter and it's DC and so on. Kwa ameniambia niweke 1 ohm and then nisome reading ya ammeter ni ngapi na naandika pembeni. Kwa let's go now na run the application. If I run, nataka kushangaa kwamba why zero, because the switch is off. Kwa hiyo na connect switch on. They ask me to put the ground, and this is a rule of thumb to the Multisim. Is how they work. Kwa I should go and put the ground, even though kwamba huku sikuambiwa niweke, lakini I should put this kwa sababu it's a rule of thumb. And my ground should be somewhere. I don't know if the electric will flow out or not. Let me put it here. Then if naenda tena nafanya like that, you see the ammeter is reading now. Kwa hiyo ilikuwa tatizo ni ground, though in my circuit there kwamba hakuna ground. This is a rule of thumb to put the ground kwenye hii software. Kwa hiyo for the current, let's say for the R1, I is equal to 3, si sawa? Kwa na record R1 I is equal to 3. Hapa ndo ameniambia repeat the procedure, utarekodi sasa pembeni. Repeat the procedure above for value of R is equal to 2, 3, 4 and 5. So let's go and record this one. Kwa let's go here, let's write it in new, and then let's say new Microsoft Word, like this one. Ngoja ni open, go to insert and insert table like here. Si mpaka hapa, okay. Kwa hiyo kunisema ni R randomly, afu kuniweke ni I. Kwa hiyo for the R is equal to 1, I get I is equal to 3 ampere. And I go again in my software Multisim. Here I am. Ameniambia ni repeat the procedure for the I is equal to let me put it inasoma 0 and stop kidogo. I is equal to, swali linasema niweke I is equal to 2. Kwa I write again 2, umeona? And then I put it na run, it's 0, but switch nikiweka isome, it's 1.5. Yes, ampere itasoma ndogo, ammeter itasoma current ndogo kwa sababu the resistor is somehow imeongezeka. Kwa hiyo it's 1.1. Naandika hapa when the R is equal to 2, then this one is equal to 1.5. I go again, nimesema R is equal to 3, then naandika R is equal to 3, and I guess another one is 4. So R is equal to 3. I go here in my Multisim and I change this one equal to 3. I don't know if kama itakubali, sija stop. Yes, simulation is still running. Nitakiwa ni stop and then run again. Okay, I is equal to this one. It's like milliampere hizi ambazo nikiziconvert into ampere is like 0.00 something. Kwa hiyo I can collect the data like that, and then I can go and draw like naona kama ilikuwa nikizidisha pale inakuwa kama let's say 0.9. You will correct me, milliampere is like hiyo au so, na I guess zero, that nikiconvert itakuwa into this one. Kwa hivyo, and then hii inaweza nikaenda nika plot the graph in Excel and so on, and nikaona kwamba ina go in what way, nikatafuta the EMFE. Okay, somehow someway nikajaza nikatafuta inverse, nikaweza kupata even the E. Nikafanya. I cannot go that further kwa sababu najua yani unaona itachukua muda na MB zako na nini, lakini nimekuonyesha somehow how you can actually do the practical like this one in the National Instrument Multisim, and it's very fun and easy. Thank you.